Kwa nini wanaume hufa mapema kuliko wanawake? Ukiangalia takwimu za kiafya duniani kote, utaona jambo la ajabu. Wanawake huishi muda mrefu zaidi ya wanaume. Mara nyingi mzee wa kike ataonekana akiishi miaka mingi hata baada ya mwenza wake kufariki. Swali ni moja. Kwa nini wanaume hufa mapema? Moja. Shinikizo la maisha na majukumu. Wanaume mara nyingi hupewa jukumu kubwa la kuhakikisha familia inakula, watoto wanasoma na maisha yanaendelea. Shinikizo hili huwachosha kiakili na kimwili na mwishowe kuathiri afya ya moyo na mfumo mzima wa mwili. Mbili, tabia za hatari. Kwa mujibu wa tafiti, wanaume hutumia pombe, sigara na hata vyakula hatarishi kwa wingi zaidi kuliko wanawake. Tabia hizi huongeza maradhi kama shinikizo la damu, saratani na magonjwa ya mapafu ambayo mara nyingi husababisha kifo cha mapema. Tatu, kutafuta hatari zaidi. Asili ya mwanaume inawasukuma kupenda vitendo vya hatari zaidi, kuendesha magari kwa mwendo wa kasi, kufanya kazi ngumu au kuingia kwenye ugomvi. Tabia hizi mara nyingi huongeza uwezekano wa kupata ajali na kuathirika kiafya. Nne, kutofungua hisia zao. Wanawake wanapopata msongo, hulia, hushia kwa marafiki na hupata msaada. Lakini wanaume wengi huficha machungu yao moyoni. Kutozungumza hubadilika kuwa ugonjwa wa ndani unaoathiri akili, moyo na mwili na hatimaye kuharakisha kifo. Tano, mabadiliko ya kibayolojia. Kisayansi, wanawake wana homoni ya estrogen inayolinda moyo na mishipa yao dhidi ya magonjwa kwa muda mrefu. Wanaume hawana kinga hii ya asili, hivyo huanza kushambuliwa na maradhi mapema zaidi. Sita, kukosa huduma za afya mapema. Wanawake mara nyingi hutembelea hospitali mara kwa mara kwa sababu ya ujauzito na uzazi, jambo linalowasaidia kugundua magonjwa mapema. Wanaume kwa upande mwingine huchelewa kwenda hospitali hadi hali iwe mbaya zaidi. Hitimisho. Kwa ujumla, wanaume hufa mapema kuliko wanawake kwa sababu ya msongo wa maisha, tabia za hatari, kutofungua hisia zao, mabadiliko ya kibiolojia na kupuuza afya. Ukweli huu unatufundisha kuwa kama wanaume tunapaswa kujifunza zaidi kujitunza, kuzungumza na kupunguza shinikizo la maisha.